Karibu sana mtu wa Mungu, na kuombea baraka. Naomba kwamba Mungu huyu wa amani atakubariki, atakuinua na kukutendea mema. Karibu sana kwa channel hii. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shammah Njihia. Ninashukuru Mungu kwa neema aliyenijalia ili nikaweze kukufunza siri za ndoto, nikakufunze ndoto pamoja na maana yake. Kwa hiyo karibu sana leo hii ninataka nikufunze ndoto nane ambazo unapoota hizi ndoto zinakuashiria ya kwamba kuna mtu asiyekutakia mema, uko na adui asiyekutakia mema. Ndoto nane ama ishara nane unapoziona kwenye ndoto basi zinakuashiria kuwa kuna mtu asiyekutakia mema. Ndoto ya kwanza, wakati wote unapoota ndoto hii unamuona unaota na mtu anakushambulia, na umekuwa ukimuona huyu mtu mara nyingi kwenye ndoto yako akikushambulia. Huyu mtu anakushambulia, aidha anakutusi, anakurushia mawe, ama anapigana nawe, basi ama anakukimbiza. Na unaona ni hii tu sura, ni mtu ambaye ndoto zako kila mara lazima umuone. Mungu anakuzungumzia ya kwamba kuna mtu ama huyo mtu ama kuna mtu anakupangia mabaya, ana njama fiche, ana hila, kuna mambo anapanga kinyume na maisha yako. Hauhitaji kuchukulia jambo hilo lightly, ila unahitaji kuomba zaidi na kumwamini Mungu kwa mambo makubwa, kwa sababu ndoto ina njia yake ya kutufichulia njama za adui. Ndoto iko na njia yake ya kuweza kutufichulia mipango ya adui ama mipango inayoendelea kinyume nasi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo, unaona mtu anakushambulia kwenye ndoto, basi tumia Zaburi 21 mstari wa 11. Tumia kitabu cha Zaburi 21 mstari wa 11 kwa kuomba. Unapoomba ukitumia andiko hilo utapata ushindi. Ndoto ya pili ama ishara ya pili ambayo unapoota ama unaiona kwenye ndoto, basi inakuashiria ya kwamba kuna mtu anapanga mipango mibaya kinyume nawe. Ishara hii ni kwamba ukiota mtu anakugusa kwenye kifua, unaona munaongea na ni mtu ambaye unamuona kila mara kwenye ndoto zako, anakugusa kwenye kifua ama anagusa sehemu ingine ya mwili wako mnapoongea naye, basi ndoto inakuonesha unahitaji kuchukua tahadhari sana. Huyu mtu hakutaki mazuri, huyu mtu hakupendi, huyu mtu ni mnafiki. Kile anachofanya wakati huu, kuna vitu anavyovipanda kwenye mwili wako. Anaweza kawa anapanda chukizo uchukiwe, anaweza panda mbegu ufutwe kazi, anaweza panda mbegu ukosane na mume wako, mke wako, ama ukose kuelewana na wazazi wako. Anaweza panda mbegu hata biashara yako ikaisha, ama pia akaweka magonjwa kwenye mwili wako. Kwa hiyo unapoota na mtu kama huyo, please kuwa mwangalifu sana. Ndoto ya tatu, unapoota unaona roho yako ikiwa ina usumbufu, kila mara ina usumbufu wakati ambapo huyo mtu yuko karibu nawe. Unapoota unaona kwenye ndoto una usumbufu, roho yako inasumbuka wakati wote huyu mtu ako karibu naye. Na hata pia sio hii, inaweza ikawa sio ndoto, lakini kama kuna mtu kwenye hali ya kihalisia unakuta kwamba mtu fulani kila mara nikiwa karibu naye roho yangu inashtuka na kosa amani. Tafadhali elewa, tafuta kujua kuna nini. Kwa hiyo kama umeota ndoto hii, unaona moyo wako, roho yako haina amani, huyu mtu kwa karibu nawe, usipuuze. Hebu chukua tahadhari, ingia kwa maombi, kwa sababu kuna mipango inapangwa mibaya kinyume nawe. Ndoto ya nane, ndoto ya nne, samahani, number 4 ni pale unapomuona mtu unapita anapiga mdomo. Unaelewa kupiga mdomo ile ya madharau? Anapiga mdomo ile ya madharau. Kuna ile sauti inatoka kwa mdomo. Tafadhali, hii inakuonesha kwamba huyu mtu hakupendi. Na narudia tena, Ikiwa unaona jambo hili ama sura hii kila mara, alafu unamuona anakupigia mdomo, tafadhali elewa kwamba huyu mtu ni adui, huyu mtu amekudharau, huyu mtu hakutakii mema, hakutakii mema kabisa. Daudi anasema adui wangu ni yule tulienda naye kwa nyumba ya Mungu pamoja. Hakudhania, hakuwahi fikiria kwamba adui wake ni mtu yule ambaye walikuwa wanashauriana pamoja. Kwa hiyo unapoona hii, kuwa mwangalifu sana, uombe Mungu na utumie kitabu cha Mithali 15 aya ndogo 25 hadi 26, itakusaidia pakubwa sana. Namba 6, namba 5, samahani, unapomuona mtu anakupa chakula na kinywaji, baada tu ya we kumweleza jinsi ambavyo mambo yako inaendelea, mipango yako ilivyo, umemweleza mambo yako, ni kama ulikuwa unaona okay, ni rafiki maybe, unaona unamweleza mafanikio yako, kisha ghafla ukamwona anakupa maji ama anakupa chakula, yani ni kama anaepa, hataki kusikiza yale maneno unayosema. Unaambiwa kwamba kuwa mwangalifu sana, huyu mtu ni adui wako, huyu mtu hataki mema wala hataki kusikia mazuri yanayofanyika kwa maisha yako. Be careful, kuwa mwangalifu kabisa. Ulikuwa unamweleza umepata kazi, ulikuwa unamweleza una ujauzito, ulikuwa unamweleza umenunua kiwanja, unataka kujenga, unataka kusafiri nje, umepata mchumba, mnapanga mambo ya ndoa, alafu ghafla ukaona anakupa chakula ama anakupa maji ama kinywaji, yaani kwa njia kwamba ni kama hajafurahishwa na kile unachosema. Kuwa mwangalifu, huyo mtu ni adui, anaweza kukumaliza, anaweza akakumaliza usipokuwa mwangalifu. Na kwa hiyo unapoomba, tumia kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, mlango wake ni wa 10 aya ndogo 10, John chapter 10 verse 10. Tumia hiyo kwa kuomba, maana huyu ni mtu ni adui wa mafanikio yako. Huyu ni mtu ambaye anaweza akaiba mafanikio yako. Usicheze, usicheze naye hata kidogo. Namba 6, unapoona kwenye ndoto kuna mtu anaita jina lako ama anatamka jina lako kwa ubaya, hii imekuwa common. Mtu anasema jamani, mimi nikiwa nalala niliota naona ninaitwa, lakini sioni anayeniita, ama naona mtu akiwa mahali fulani kwenye giza ananiita. Sasa kama umeota ndoto hii ama umeona ishara hii kwenye ndoto zako, unaona mtu anakuita kwenye ndoto, anakuita, kuna uovu unaofanywa kinyume nawe, unahitaji kukataa, unahitaji kukataa. Nataka nikueleze hivi, hii masuala ya kuitwa hata sio tu kwenye ndoto. Kuna mtu unaweza kawa unatembea ukasikia jina lako limeitwa, ukiangalia haumuoni mtu, ukiangalia kulia hamna mtu, kushoto hamna mtu, ukiangalia nyuma hamna mtu, lakini umesikia kabisa umeitwa. Mwingine akaniambia, mtumishi wa Mungu, hapo umeongea ukweli, kwa sababu mimi mahali nipo hamna mtu anajua jina langu lile la nyumbani. Kuna kila mmoja kuna jina lile la nyumbani unaitwa. So ana jina lile la kiukoo. Sasa anashangaa pale mahali yupo na ni kwa Wahindi, anaitwa ile jina la kiukoo. Sasa hii inakuwa hatari, inamaanisha kuna watu wanafanya maovu kinyume nawe. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu sana, especially ukisikia unaitwa na jina lile la nyumbani, jina lile la nyumbani la kiukoo. Tafadhali omba sana. Inaonyesha kuna wachawi wa nyumbani, kuna maadui kutoka nyumbani wanafanya mambo kinyume nawe. Kwa hiyo unahitaji kutumia Yeremia 17 na mstari wa 18. Yeremia 17 mstari wa 18. Ukitumia hiyo kwa maombi yako utapata ushindi, utapata ushindi. Huwa wanakuita kuharibu destiny yako, kuharibu mipango ulionayo. Kwa hiyo Usichukulie hivi hivi. Namba 7, ukiona mtu anakataa kukuongelesha kabisa, ama pia hata unaona kabisa hataki mambo yako, yaani ni mtu mlikuwa hauna shida naye. Ile nataka uelewe kwamba hizi ishara zote nimekupa, ndoto zote, ni mtu tu mmoja unamuona kwa ndoto, unamuona tu, ni yeye tu unamuona. So ukiona amekataa kukusalimia tu ghafla kwenye ndoto, hakusalimii kwenye ndoto, unaona mnapitana, unajaribu kumsalimia hataki, yani no, amekataa kuongea naye, ameacha kuongea nawe, hataki kukuongelesha, samahani, hataki kukuongelesha kwenye ndoto, yani huyu mtu ameacha kuongea naye ghafla tu, ghafla. Ni mtu unamfahamu, lakini kwenye ndoto unaona amekataa kuongea nawe. Sasa hata kama anakuja kukutembelea kwenye ulimwengu wa kihalisia, anakutembelea na unaota ndoto hii inajirudia. Mi siongei kuhusu kitu imefanyika siku moja, naongea kuhusu ndoto ambayo inakaa ikijirudia. Huyu mtu anakuja kila mara. Tafadhali, hata kama anakuja mnacheka, kuwa mwangalifu, kuna shida, kuna shida. Unaweza ukasoma Ayubu, kitabu cha Ayubu 5:12. Ayubu 5:12 itakusaidia katika maombi. Tumia Ayubu 5 na mstari wake wa 12 kwa kuomba na utapata ushindi. Tuna maadui wengi, wengine wanajifanya marafiki lakini hawatupendi. Ya mwisho, wakati wote unapoota unaona mtu unamsalimia kwenye ndoto, huyo mtu tu yule unamfahamu, hii ndoto inajirudia, unamuona huyu mtu kila wakati kwa ndoto zako, unaona unamsalimia haitiki, ajibu, amenyamaza. Unaona haitiki kabisa salamu zako. Hii ni hatari. Unahitaji kuwa mwangalifu sana. Unamsalimia, unampa mkono, hakupi. Mara mingi watu wengi ambao ni washirikina wanapenda sana asubuhi akuwai, yeye akusalimie, awai akutangulie, maana naamini akikutangulia amechukua heri zako za siku, amechukua mafanikio yako na nyota yako. Lakini wewe ukimuwai hata jibu, atajipea shughuli. Ndio maana saa zingine unakutana na mtu unajiuliza, mbona anamsalimia mzee fulani haitiki? Lakini kesho akikuwahi atajaribu akusalimie. So unahitaji kuwa mwangalifu sana sana sana. Unaona kwenye ndoto mtu namsalimia lakini amenyamaza, unampa mkono hataki, inakuonesha huyo mtu anakupangia mabaya, sio mtu mzuri. Tumia kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 hadi 12. Tumia Isaya 41 mstari wa 10 hadi 12 kwa maombi, na Mungu atakupa ushindi. Basi barikiwa sana, ninakutakia jioni njema. Mungu akubariki, mchana wa baraka popote ulipo, usiku wa baraka mahali ulipo. Mungu akupe ushindi, akufichulia adui zako, ili ukaweze kujua nini kinachoendelea kwenye mazingira uliomo ndani yake. Barikiwa sana, barikiwa sana. Acha tukutane kwenye kipindi kingine. Kumbuka kulike, kumbuka kusubscribe kwa channel hii, na Mungu wetu atakubariki. Shalom.